Kwa hiyo wewe mshenzi umekojoa kule chumbani.
Sasa blaza wewe tegemea nini? Wewe jana usiku mimi umefanyia nini? Umetoka pale umefunga mlango na umeondoka na funguo. Alafu mimi nakwambia blaza vipi hapa nyinyi ndani mimi nikijisikiaje na kuaje? Ukasema vipi? Banda humo humo. Mimi ndo kaza mwisho kama hivyo. Mimi mkojo umenibana mimi nikashusha. Unajua. Napiga kelele naambia sister hapa na kuita wewe huyu. Mimi nafanyaje sasa?
Sasa sawa, umekojoa, umemaliza, umefanya uchafu wako mle ndani, umeacha chumba vile vile ndani. Umeshaanza kupiga deki asubuhi asubuhi wewe.
Huyo hapo asigelo huyo hapa ana kazi gani huyo hapo? Oh, akafanya usafi. Oh, umesikia? Mimi kwa ndani shali mwaga kojo kule kwa ile zingatia usafi.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Ni mwenda wazimu wewe.
Wewe. Yaani tangu umefika hapa sikuelewi, umekaa tu nje. Mbona ingie ndani sasa?
Wewe usichekelea kitu kimoja. Unajua haya mambo yanahitaji feeling, yanahitaji hisia za kutosha. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kukaa hapa nje natafuta hisia, natafuta feeling. Lazima nipate mtelezo ili nikija pale chwa chwa.
Hivyo una akili kweli wewe? Eti nimekuja hapa nimekuja kutafuta hisia. Yaani ulivyotoka huko kichupa chako kimekuja kabisa, unajua unaenda kumaliza kazi. Umekuja hapa unajikalisha kalisha. Sikuelewi. Na alafu naona kama unanipotezea muda. Unajua na madanga kibao. Madanga mengine ni mababa wanawake zao wanakujaga hapa, yani hawataki kucheleweshaga muda. Wanaingia wanapiga kazi yao wanaondoka. Kwa hiyo unavokaa hapa, madanga yangu anaweza akapita hapa, wakazali labda sijui mume wangu au nani yangu. Usije ukanipotezea wateja wewe.
Yaani kiukweli mimi ndio nikichupa ninacho, nina kichupa kweli kweli. Na mpaka natoka huko na kuja hapa na mpagira zangu nafika hapa na kupata pesa yangu jua na kichupa. Nimeshikwa kweli kweli. Lakini mimi niko hapa, niko katika attention najiandaa kwa vita. Ingia ndani mami, nakuja.
Sasa naingiaje ndani mimi, naingiaje ndani na wewe ushasema sijui mpaka system zipande sijui nini. Ondoka baba.
Sasa mimi naondokaje? Naondokaje mimi bado sijamunyiza eh? Tulia nisubiri kidogo kama dakika 3 nafanya naandaa feeling. Ni nataka tu nimunyize tu juu juu kidogo tu. Mimi sitaka mambo mengi mwenzio. Ingia bwana ndani bwana, usifanye mambo hayo bwana.
Au mwenzetu sio riski.
Nikokotee mawe.
Sasa mawe sasa blaza anakujaje sasa? Nipige mijiwe kwa sababu ya mkojo. Wewe mkojo kitu gani sasa? Mkojo si maji tu yale. Wewe mwacha akafanya usafi bwana.
Nikufurumue hapa hapa. Kwa hiyo mimi nitengeneze mtu hapa nimlipe mshahara, alafu uje ufanye uchafu wako ndani hapa unategemea aje deki hapo. Na akili kweli wewe? Arafati. Asasa nipande kichwani Arafati. Kafanya uchafu wako ndani.
Hapo wenyewe blaza sema nini? Ngoja mimi nikafanye usafi kule. Unajua blaza ndo kachafua nini?
Sio riski. Wewe nisikilize, mimi lijali wewe. Mimi lijali sema tu kidogo ndio kuna mambo yako sawa. Au sikia, kama una simu kubwa hapo, nionyeshe yale mambo yetu yale. 47 makapelo babi. Nikiangalia yale mambo uhakika, nikicheki kidogo. Namaliza mchezo, unasemaje hapo?
Kwa huwezi kufanya mambo mpaka uangalie kwenye simu. Hayo ni mambo ya kitoto. Sijui unaelewa wewe, mambo ya kizamani.
Mimi mwenyewe najua ni mteja, nimetoa pesa yangu. Sasa ukiniambia hivyo unakuwa kama vile unanyanyapaa. Sasa nisikilize, nipe dakika 3 tu. Kwa hakika nikiingia ndani mbwi mbwa.
Sina huo muda mchafu. Eti nige dakika tatu, dakika tatu. Wewe. Naona hii kazi ishakushindwa. Kwa hiyo inua hizo mbaraga zako hizo na uondoke. Maana unanipotezea tu muda hapa. Na madanga kibao yananisubiria huko. Na unaona ananisubirisha. Ondoka.
Sasa ukiniambia hivyo unajua kama vile unanipa bure. Mimi nimetoa hela yangu unajua. Shatoa kitu changu. Kwa hiyo kama nataka mimi niondoke nige pesa yangu.
Una wazimu wewe. Naona una kichaa kabisa. Wewe tangu lini umeona hela ikienda kwa mganga narudi?
Sasa wewe ni mganga. Wewe dada usinichanganye unajua. Umekula pesa yangu, tulia na mimi nikukule. Kama hutaki nirudishie hela yangu niondoke. Usiniletee mambo mengi. Hao sijui wanaume wa watu sijui wanaume wa nini, mimi mwenyewe mwanaume vile vile. Usinichanganye.
Mimi unijui vizuri wewe. Pesa yako sikurudishi na nakuomba uondoke.
Wewe dada wewe usinichanganye unajua. Hiyo pesa nimetolea jasho, ile jasho langu unajua. Nitakupiga vichwa vingi vingi nitakupasua. Nige pesa yangu.
Sikupi.
Nige yangu.
Sikupi na uondoke.
Oh. Unajikuta wewe kenge maji. Sasa tulia nikuonyeshe ungwengu.
Kumbe wewe uchizi eh. Asa wewe mtandao. Yaani nyinyi huyu anachekesha. Mtandao 6,000 umenigia 15,000. Nani kala sala?
Wewe. Kimya. Amechafua mwenyewe, atafanya usafi mwenyewe kwa akili zake timamu ili kesho kutwa ajifunze ndani.
Hii lawama.
Hii lawama, kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Umo, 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 umo. Twende piga makofi. Piga makofi, mama piga makofi.
Wifi. Wifi.
Ehe.
Samahani, naona nimekukatisha starehe yako. Ila hizo nyimbo si hapo watu imbi. Unaweza ukaimba kaswida, sio kuimba hizo sijui ni singeli sijui nini. Hata angekuwa kaka yako angekukataza.
Wewe unapenda kuniharibia vibe kila siku. Kwa mimi niimbe kaswida. Yaani mimi msela niimbe kaswida. Wewe uliona wapi msela na kaswida?
Usijali wifi yangu, najua hujui, nitakufundisha.
Hivi wewe hivi cha kunifundisha wewe kitu gani? Eh? Wewe unaweza ukanifundisha mimi kitu gani ambacho sikijui mimi? Yaani hiki kichwa kishapinda kitambo yani. Mama yangu mwenyewe ashanambia, asofunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Walimwengu wenyewe wameshindwa kunielimisha. Wewe utanielimisha kama nani wewe?
Wifi, kuja mjini kuwahi au kuchelewa sio kuchangamka kwa mtu. Ila tu familia zinatofautiana. Ni wazi kabisa wewe hujalelewa maadili ya kidini. Sema usijali wifi yangu, samahani, toka umekuja sijakuona umebadili nguo. Nilikuwa naomba utavaa nguo hizi hapo utapendeza wifi yangu.
Hizo dharau sasa unaleta. Kwa tangu nakuja mimi nilikuja hivi. Mimi si nishabadilisha kabisa hii t-shirt, si nimebadilisha. Sema nini, acha dharau. Lete hizo nguo.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Sasa nimefanya nini hivi? Mtandao mimi naupeleka wapi? Hela yangu nimepigwa, kula sijakula, nimeambiwa mtandao shilingi 2000 mimi naupeleka wapi? Wakati amechukua 15,000 yangu nzima. Mimi naye kama mweo vile. Afu imekuwaje kuwaje? Dawa haijafanya kazi. Wakati nimeenda kabisa pale, nimeenda kuchuma dawa, nimeenda nayo mpaka pale. Ah, sema jana ya kisamvu haya.
Shemeji samahani, hivyo viatu wewe unavua nje, usio unaingia navyo ndani. Kama ni vya ndani kuna viatu huku vya ukanyagia humo ndani, sio hivyo.
Eh? Wewe umeona viatu vya chooni? Sikiliza wewe. Ile dundo hili alitakiwa kukaa mbali na mimi. Nilipo lipo kama unavyojua. Sasa sikiliza. Hapo onyeshe shemeji, mimi nimekuja hapa nataka unistende kiboko tu, si unajua zile.
Sina hela.
Wafu shemeji, mbona mbaili mbaili wewe? Mimi kuna stand ya buku ndo umeharibikiwa nini sasa? Wewe ni stand ya buku bwana, mimi nikaishi mbele kwa mbele bwana, mimi siwezi kukaa ndani bwana, kama msukule tu mdodo nimeko ndani au kama bwana.
Kwani si umpe hilo buku? Kwani wewe ukimpa buku utaharibikiwa kitu gani?
Eti.
Kakako ameondoka, si ungemuomba kama ulikuwa unahitaji hiyo hela.
Ah. Sasa wewe una vipi sasa? Ina maana kwamba blaza hawezi kutoka bila kukuachia wewe hela. Wewe ni stand kiboko bwana. Ni stand basi mimi niondoke.
Sina hela shemeji yangu.
Hauna usio? Hauna. Baridi. Yesu kasema ana dua. Mimi nitajua mimi naipatia wapi hapo buku. Sasa nitaanza kiubaili sheria tuli.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama. Kweli lawama hiyo.
Wewe naye vipi?
Vipi nini?
Au masufu unapeleka wapi?
Wewe usiniulize kama hivyo wewe. Vipi hiyo hijira la chupi?
Dada!
Ndo maana. Ndo maana hata kushtuka hata kidogo yani. Tukua nitafute mpokopoko. Sasa mpokopoko naupatia wapi? Ah, nachoka mimi bana. Au mimi sio riziki tu bana, nifanye mimi sio riziki tu, achane na masuala ya mtevengo basi nitafute tu hela niwe na maisha mazuri. Ngoja nimpigie mama, niende kule kule kwake. Kama nitakosa kumpolini mpokopoko, niende kule kwake kanitafutia mwenyewe. Na nikiupata mpokopoko, hii kanga itakuwa kumbukumbu, namfuata na kanga yake pale. Atalipa 15,000 yangu.
Ikiwezekana huyu namletea wale wazee, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, huyo mtoto. Cheka kama mazuri lakini ni jambo la madhaliliko. Kichwa kimeusaliti mwili.
Dada!
Wewe mshamba nini? Yaani unamwita dada yako kama nani? Wewe sikiliza wewe. Takupiga sufuria ya kichwa mimi. Umesikia? Wewe dada yako mimi simuogopi na simuogopi mtu yoyote hapa.
Dada, anachukua masufuria huyo.
Sasa sufuria unapeleka wapi?
Wewe umenyima kiboko chako. Hizo sufuria najua mimi pana kuzipeleka na usiniulize. Niache.
We Mabuti! Subiri kakako aje, utaiona nyota ya blue leo. Ah! Mimi watoto washanishinda. Jana ingia ndani, achana naye. Tajuana na kaka yake.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Shangazi huyo.
Naona warembo wangu wenyewe. Maselfie ya kutosha, mmelizika, mnanawili tu au sio?
Hamna, kawaida tu.
Sawa. Bila shaka mnajua kilichonileta. Haya, fanyeni hivyo niwahi mizunguko yangu.
Kwa sasa hali yetu ni ngumu sana. Maana hapa katikati kuna changamoto tulipitia. Basi tungeomba utupe hata wiki mbili tu, tutakupatia pesa yako.
Wiki mbili tena. Ni muda gani umepita?
Ni nyingi.
Nisikilize binti. Hapa nilipo nadaiwa vikoba, nadaiwa oya, nadaiwa genda genda, nadaiwa kausha damu. Vitu vinne vinaniangalia mimi. Ninachokitegemea ni hii nyumba. Wewe unaniambia wiki mbili. Ni muda gani nimewachia mpaka sasa nimekuja hapa? Na kwanza mlikuwa wapi kuniambia mpaka niwafuate mimi hapa?
Shangazi, mimi nakuahidi ukitupa hizo wiki mbili pesa yako tutakupatia tu.
Sasa nisikilizeni, mambo yasiwe mengi. Cha kuwasaidia na hapa siku hizi mbili. Ya tatu ya nyongeza nitakuwa hapa. Nikija hapa sitaki maneno mengi. Nataka hela yangu tu. Alafu kingine, kwani nyinyi mnafanya kazi gani? Maana ni kila nikija na wakuta. Kila nikija na wakuta. Sijai kuta hata mmoja wenu anatoka kazini kabeba vipochi anarudi ndani, hapana. Ah, wenzangu mnafanya kazi gani?
Kuna sehemu tu tunafanyaga kazi.
Sasa nadhani tumeelewana. Hapa na hapa siku mbili tu. Nikirudi hapa ya tatu, sitaki maneno mengi.
Mana mtaani anavyoogopwa kama tsunami, anachokiona halali yake mwogope nani? Huku nako lawama kibao, wadada wazuri wanauza mili yao.
Shoga yangu, mwenye nyumba kama unavyomuona anawaka hatari, anataka kodi yake ya nyumba. Tufanye juu chini tuipate hiyo pesa ili tumpatie, bila hivyo tutadhalilika udugu wangu.
Shoga yangu, mimi hapa hata sielewi. Sijui hata nikwambie nini. Nakosa cha kusema.
Lakini mimi kuna idea imenijia. Unaonaje simu yako ukaenda kuiweka sehemu bondi, alafu ukipata hela utaenda kuigomboa?
Afu kweli. Ngoja niende dukani kwa Mangi niende kuongea naye. Na hisi baadaye nakuletea majibu.
Basi sawa ndugu wangu. Nenda.
Sawa shoga yangu, baadaye.
Okay.
Na bye.
Kumekucha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza tufahamiane. Kwa majina naitwa Ostazi Ramadhani Ngonyani, almaarufu Ostaz Chacha United. Wengi wanapenda kuniita msauzi mfupi. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Shangazi,
Shangazi. Okay, sawa sawa sawa, shangazi. Shangazi, unajishughulisha na nini?
nina ofisi yangu hapa.
Ofisi. Unafanya masuala ofisini?
Mgahawa wa kuuza chakula.
Chakula. Okay, chakula. Unauzaga na ubwabwa?
Kuna mgahawa ambao una ubwabwa.
Lazima ubwabwa uwepo. Hapo kwenye ubwabwa hapo nitakuwa nakuja kula kila siku ubwabwa, chakula. Okay, sawa. Unajua nini? Shangazi, kama jinsi ambavyo umetoka kusema hapo awali kwamba mimi ni tajiri. Tajiri tena nani? Mimi ni bilionea. Tajichanganya. Mimi ni ostazi mkubwa hapa, naheshimika. Kama jinsi ambavyo unajua Waislamu tunavyoheshimiana, tunapeana wazifa, sifa na nini. Kwa hiyo kama Muislamu na mke huyu mmoja, kifupi nataka kuongeza mke mwingine wa pili. Na mimi nimekuona wewe shangazi, yani kiufupi nataka kukupenda sana. Moyo wangu umetokea kudondokea. Shangazi, wewe ni mzuri. Kifua kimejaa. Yaani nikikutazama hivi mashallah. Wachezaji wa Yanga wanacheza wenyewe uwanjani pako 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 pako. Wewe ni mzuri. Wewe mzuri sana bwana. Kwa mimi nakupenda bwana shangazi, eh?
Wewe ustazi, hem kuwa na haya kidogo. Wewe sio ustazi kabisa wewe. Wewe mimi nakujua vizuri kama wewe unijui. Wewe si una mke wewe?
Na.
Haya, kunisimamisha mimi kitu gani?
Kama jinsi ambavyo umetoka kusema walikuwa wanataka kuongeza mke wa pili, na mimi nimekuona ukinikubalia tu, wallahi billahi, na hapa leo tunaweka mara moja, nikiona ni vitamu basi tunaendelea ndoa.
Nisikilize. Nilishajiwekea nadhiri siwezi kuolewa matala. Sawa? Kama unanipenda mimi, mwache mkeo njoo nioe.
Nimwache mke? We. Nitakutafuta sawa? We.
Umalaya tu.
Hii lawama, kweli lawama hiyo, ndugu lawama, kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Mke wangu Lazizi, nura laini, huba langu, mswiti, nyonga mkaliaini, pepo yangu mie. Una shida gani mamangu? Kwa nini umekaa kinyonge, umejilaza, unalia, machozi yanakutoka tipwa tipwa hivi? Una shida gani mamangu? Hebu niambie una shida gani?
Kiukweli mume wangu, tabia za wadogo zako zimenishinda. Tunakoelekea nitaondoka nyumbani nikuache na wadogo zako.
Tulia, relax. Tushindane mimi na wewe? Huko tulikotoka kote huko tumevuka mabonde, milima, mito, bahari. Leo sehemu ndogo kama tuje tushindane? Mke wangu mzuri, mke wangu mwenye maadili ya Kiislamu, umefunzwa na ukafundika. Mama, niambie shida nini?
Mume wangu, wewe hujui tu unavyotokaga hapa nyumbani, wadogo zako nyumba wanaifanya kama ya kwao na wanisikilizi kabisa. Mfano kama leo Arafati amekuja, amenikuta naongea na wifi yangu, ameniambia nimsaidie buku, nikamwambia sina, kanifokea. Ameona haitoshi, anaenda nje anachukua masufuria ameenda kuuza.
Sufuria?